Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho moja kati ya vijana ambao wapo katika tasnia ya Bongo Movie kwa muda mrefu na wamekuwa wakifanya poa sana kwa muda mrefu sana. Huyu hapa si mwingine bali ni Jenifa. Jenifa ni yule bidada ambaye alishawahi kuigiza sana kipindi fulani hivi cha hapo zamani na marehemu Kanumba, moja kati ya manguli wa filamu za Kitanzania hapa Tanzania. Bwana. So marehemu Kanumba bwana alishawahi kuigiza movie kama tatu hivi na Jenifa pamoja na mwenzie anaitwa Patrick, na katika zile movie, moja kati ya movie ambazo zilimtambulisha vyema zaidi Jenifa ni movie ambayo Jenifa alicheza kama mtoto ambaye ni mtukutu mtata, inaitwa Uncle JJ, ambapo mule ndani bwana Jenifa alikuwa akimpiga sana Kanumba na Manati. Moja kati ya movie ambazo zimekuwa ni idol au signature print ambayo ameiacha Kanumba, kwamba ukisikia Kanumba basi unakumbuka moja kati ya movie zake kama vile Uncle JJ, Devil Kingdom na nyingine kibao. Lakini Uncle JJ ilikuwa ni moja kati ya favorite movie kwa wadau wengi sana wa filamu za Kitanzania. So Jenifa bwana, atokea Kanumba alivyofariki, Jenifa alikuwa yuko kwenye masomo na watu wengi sana walikuwa wakimfuatilia kwa karibu kwa sababu alikuwa ana mashabiki, yani alikuwa na fan base kubwa, hivyo basi watu wakawa wanamfuatilia Jenifa pamoja na Patrick kwa karibu sana. Sasa mpaka alivyokuja kumaliza masomo yake akaingia moja kwa moja katika sanaa, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo anavipenda, na pia vile vile tayari alishatengeneza ile fan base, royal fan base, yani mashabiki wale ambao wako royal sana na yeye. So Jenifa bwana akaingia moja kwa moja katika movie. Tumemwona katika movie kadhaa chache, lakini pia vile vile tumemwona katika baadhi ya tamthilia ambazo zinaruka katika vipindi tofauti tofauti katika network tofauti tofauti katika television. So Jenifa bwana mpaka sasa hivi bwana amekuwa ni moja kati ya macelebrity, tunaweza kusema hivyo kwa ujumla, na amefunguka hivi karibuni moja kati ya vitu ambavyo kidogo ni controversy ambazo zilikuwepo katika maisha yake kwa muda mrefu sana. Unaambiwa kwamba Jenifa bwana na Patrick, watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba wawili hawa bwana ni wapenzi, lakini wenyewe walikuwa wakikataa, hususan Patrick mwenyewe pia alikuwa akikataa kwamba ana date na Jenifa. So kuna habari ambazo zikaja zikasambaa tena zikamuonyesha kwamba Patrick akiwa yuko na mpenzi wake mwingine, kitu ambacho watu wengi sana wakawa kama vile wanamuhurumia Jenifa, kama vile anateseka kwa namna moja au nyingine. Ilikuwa ni drama nyingi sana katika mahusiano ya Patrick na Jenifa. Wenyewe walikuwa wanadai kwamba ni marafiki wa karibu, wanaheshimiana, kila mtu anamuita mwenzie kaka, dada na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Patrick bwana alikuwa na bebe wake mwingine, na pia vile vile Jenifa naye alikuwa ana bebe wake ambaye alikuwa Dulvani kwa kipindi hicho. Lakini baadaye bwana ni kwamba wakaja wakaachana na Dulvani, na pia vile vile inasemekana kwamba Patrick naye pia huku na yeye pia kwa namna moja au nyingine bwana yuko single. Sasa hii issue ikawa imekuja, watu wakaja wakaconnect kwamba kuna uwezekano kwamba Patrick na Jenifa wako katika mahusiano lakini kwa siri na vitu vingine kama hivyo. So tumefuatilia hili swala bwana kwa karibu sana, na bado haijafahamika kwamba Jenifa ana date na nani, japokuwa Patrick bado watu wanadai kwamba yuko na girlfriend, lakini Jenifa hajawahi kuweka wazi kabisa tokea enzi zile za Dulvani ni kwamba Jenifa bwana hajawahi kuweka wazi kwamba ana date na nani. So siku za hivi karibuni Jenifa bwana ametangaza kupitia kurasa wake wa Instagram kwamba anataka kufuata nyayo za Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana na yeye pia aliingia katika mapenzi kwa muda mrefu, lakini baadaye akaja mapenzi yake akavurugika. Nazungumzia mapenzi ya Harmonize na Kajala. Baadaye akaja akavurugika, na baada tu ya kuvurugika Harmonize akawa na struggle kuhaso kuhakikisha tu kwamba anapata tena ile nafasi ya kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa hapo awali ambaye ni Kajala Masanja. Na katika mbinu ambazo amezitumia Harmonize, mbinu nyingi sana ambazo amezitumia Harmonize ni kwamba alitumia mbinu ya kununua maua, zawadi, magari, lakini pia vile vile moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amevifanya, alifuata nyayo na yeye pia kwa Zamaradi Mketema.
Baada ya Zamaradi siku ya Valentine's Day, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, alimuweka mume wake katika bango. Hivyo basi Harmonize naye pia akaenda kuweka picha yake yeye pamoja na Kajala kwenye bango, kitu ambacho kiukweli kilifanya jiji lipa lizizime kweli kweli kutokana na hivyo vitu. So tukaona kwamba katika bango ambalo ameliweka Harmonize lilikuwa ni pale Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam, ambapo bango lile bwana lilikuwa ni moja kati ya mabango makubwa sana. Na katika lile bango bwana Harmonize katika lile bango ni kwamba Harmonize bwana alielezea, alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, akaelezea kwamba lile bango limemkosti shilingi ngapi, ni takriban milioni 12 za Kitanzania. Yani Harmonize bwana ametoa milioni 12 za Kitanzania. Lengo ni kuweka tu lile bango pale Kajala apate ujumbe, kwa sababu Harmonize amehangaika sana kutafuta mbinu ya kuwasiliana na Kajala, imeshindikana, na kila akihangaika ni kwamba kila sehemu amewekewa vizingiti. Kwa mfano alishawahi kufunguka yeye mwenyewe Harmonize kwamba Kajala alimblock mpaka Instagram, kitu ambacho kiukweli kinamuumiza na kinamtesa sana, kwa sababu ni moja kati ya mbinu za ambazo angetumia yeye kiurahisi kuwasiliana na Kajala, lakini inashindikana. Ndio maana anatumia hizi mbinu nyingine za kununua mabango na vitu vingine kama hivyo. So Jenifa bwana wa Kanumba, Jenifa Kanumba na yeye pia amesema kwamba ana mpango wa kutumia mbinu ambayo ameitumia Harmonize, na yeye pia ana mtu wake ambaye anataka kuwa naye, na ana mpango wa kwenda kumweka katika bango la Kinondoni pale Manyanya jijini Dar es Salaam. So Jenifa bwana amesema kwamba yeye pia soon atamweka mpenzi wake kwenye bango, na ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anaitwa Hanifa. Pale katika Insta story bwana Jenifa ameandika kwamba soon naelekea huku, alafu akaweka pale emoji za kucheka, alafu akaweka ile picha ya Harmonize akiwa yuko na akaweka ile picha ya Harmonize akiwa yupo na Kajala katika lile bango lao pale Kinondoni. So hiyo ndo issue ambayo bwana imekuja kusambaa huko mitandaoni baada ya Jenifa kusema kwamba ana mpango na yeye pia wa kufanya kitu ambacho amekifanya Harmonize kupitia bango ambalo aliliweka pale Kinondoni pale jijini Dar es Salaam. So mambo kiukweli yamekuwa moto sana. Sasa watu wameshagundua kwamba kumbe Jenifa na yeye pia yupo katika mahusiano, na kwa jinsi mahusiano yanavyompelekesha puta, anatamani afanye hilo tukio ambalo alishawahi kulifanya Harmonize Konde Boy, moja kati ya matukio ambayo yaliwastaajabisha watu wengi sana kutokana na kwamba gharama za kuweka bango pale Kinondoni bwana sio mchezo kwa maisha ya kawaida kawaida, kutoa kiasi cha fedha milioni 12 za Kitanzania kwa ajili ya kuweka bango tu pale Kinondoni bwana ni kitu ambacho kiukweli kiliwaacha hoi watu wengi sana. Swala zima la kuweka Harmonize bango pale Kinondoni bwana ni kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana wa Kitanzania kutokana na fedha au gharama ambazo zinazotakiwa kulipwa kwa ajili ya lile bango pale kukaa pale, yani kuning'inia pale Kinondoni kwa muda kama miezi miwili hivi au mitatu. Bwana, gharama ni kubwa mno, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana kiukweli walibaki hoi. Sasa maoni ya wadau bwana yamekuwa ni mengi, ambapo kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana Diamond kachafua hali ya hewa bungeni njoi. Okay, huyo amezungumzia kitu kingine kabisa. Kuna mtu hapa anaitwa Mhenga underscore amesema kwamba bwana haki kwa wanaopenda. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli asiweke. Okay, huyu amekuja, huyu anaitwa Saidi Themes amesema kwamba asiweke. Kwa mtu mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Zainabu 7930 amesema kiukweli akaweke mbinguni kabisa. Kwa mtu hapa anaitwa Trizy Trailers amesema kwamba bwana muda wa watoto wadogo labda adate na Spiderman wa Bongo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli huyu dogo atakuwa ameona Kajala anafaidi. Wanaitwa Beatrice Kasim. Bwana, kwa mtu mwingine anasema kiukweli ashindwe kulipiwa ada ya milioni 1 akaweke bango la milioni 10 hapo kwanza ngoja nicheke. Okay, so hizo ndo comment za wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates.